Vimba macho fulani hivi katikati hapo alianzisha anzisha porojo porojo, na mimi nikasema sina muda hata kuzungumza nao, eti Pacome hajaongeza mkataba, sijui Pacome nini, sijui ni watu wenye roho tu za korosho korosho ambao hawana mbele hawana nyuma. Sasa niwaambie, na hii ni kauli rasmi kabisa, Pacome kama ataondoka Yanga anaweza kwenda kucheza labda Barcelona au akaenda kucheza Man City, lakini hakuna timu hapa Tanzania, hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikamtoa profesa wa mpira kwenye mikono ya Engineer Hersi Said.
Hajaomba kuondoka kama inavyosema.
Wewe unajua maana ya kuomba? Kama kaomba kuondoka, ameomba kwenda kumsalimia tu mama yake Ivory Coast, alafu arudi.
Yaani aondoke Yanga kabisa.
Nasemaje? Kama ataondoka Yanga, wana Yanga waelewe, atakuwa anaenda kucheza na Lamine Yamal, atakuwa anaenda kucheza na Rafinha au ataenda kucheza na Rodri kule Man City. Sio hapa, sio Tanzania hapa. Quality ile utachezesha na nani? Quality ile pale unachezesha na timu gani isipokuwa Yanga?
Dennis Nkane amezima sana namba 2.
Sio amezima Dennis Nkane. Nafikiri hawa wanaoandaa hizi tuzo za Ballon d'Or ifike hatua waache huu mjadala wa hovi wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu, mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxi Mpia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa anaita kam kam kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje?
We.
Watu chechei. Ah, mtoto ana hatari yule Nkane. Ah, Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu, anajua sana boli, sana boli sana. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nickson Kibabage wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga, kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema ah, huyu sio ina nini. Amekaa bench muda mrefu Dennis Nkane, ameingia leo na ameonyesha kwa nini Engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Young Africans. Nzuri hapa niliweke aliye nini hapa lile la Metacha lile.
Hilo hilo. Litoe.
Kuna kitu nani kamfanya Metacha, ndio nakitafutia Kiswahili sahihi. Kile kitendo ndio kimempa Pacome tuzo. Kile kitendo sasa. Kwa hiyo nyie mtatumia tesa, neno kutesa limekaa laini laini kidogo.
Kitendo gani?
Kuna kitendo fulani hivi, kuna kitendo fulani hivi amekifanya Pacome kwa Metacha. Kile kitendo kile mkikipatia jina ndio kimempa.
Au kamnyanyasa.
Mnaona na nyie mnabishana majina eh? Kile kitendo ni kigumu kukielezea.
Mbona hujapata?
Yaani ni kigumu, ni kitendo ambacho wewe huwezi kumfanyia ndugu yako. Kile kitendo hata jirani yako huwezi kumfanyia.
Kwani ni ndugu?
Basi jirani mbali, mtu tu kibinadamu huwezi kumfanyia. Ndio kitendo kile ambacho Pacome amemfanya Metacha, kile ndio kimempa tuzo. Lakini Duke angeweza kuchukua tuzo. Nkane angechukua Ballon d'Or, sio tuzo hii. Ni Ballon d'Or. Dennis Nkane Wonder Kid ni Ballon d'Or.
Kwamba amefanya makubwa zaidi.
Kafanya performance kubwa sana leo. Alafu ujue upande huu walipanga viberengi wawili huko kwa Nkane, kawazima wote. Alafu anapapara. Kija kupara anapanda, hujuma mali inarudi nyuma. Mimi nafikiri Nkane sasa hivi tukubaliane kama Tanzania national team aitwe akatusaidie mechi zile za Kongo, mechi makubwa wale, Nkane aende akatusaidie pale. Anaweza kabisa kucheza nao. Sijui Kongo, hata mechi ya Kongo tungempata ile. Yule Mesha Kelia asingetembea, mimi nakwambia. Nkane angeitwa national team kipindi kile, tusingelia sisi siku ile kwa Mkapa. Angemdhibiti vizuri Mesha Kelia mpaka mechi inaisha. Ndio hivyo tulichelewa kujua kipaji cha Nkane ndugu yangu. Nimeutazama leo. Ndio mara ya kwanza leo nimeutazama msimamo wa ligi.
Masanja sema alikutumia ukapima mara moja.
Mara ya kwanza nimeutazama msimamo wa ligi na kilichonishtua ni kwamba kumbe Yanga tunaongoza ligi, tuna kiporo la kwanza, tuna kiporo kumbe, na hichi kiporo tutafanya kama pweza, tajilia gizani hichi. Ehe, alafu kilichonishtua kingine, kumbe kwenye goal difference Yanga ambayo inasemwa haichezi vizuri, performance imeshuka, tuna goal difference 13, mwingine huyu 13 Kolo, hakuna mwingine. Yaani hakuna timu yenye performance bora kuliko Yanga ambayo imeshuka uwezo. Sio Diarra sasa, sababu kuna Komeni pia kaingia hapo. Na tunamwandaa pia Mshei naye achukue clean sheet yake. Naomba nakwenda vizuri mbele na mimi siku nitakuja kuchukua clean sheet yangu. Ni swala la muda tu.
Ipi utakayochukua?
Mbele mbele huko kwa mfano mechi ya marudiano tukicheza na wale Makolo. Mechi ya marudiano kwa mfano tukarudiana na Simba raundi ya pili. Diamond anaweza kuniamini nikajichukulia mimi clean sheet yangu.
Na ubingwa.
Sasa kama Diarra akaweza kucheza mechi ile kwa mazoezi aliyofanya kwenye Noah, mimi nani nikae pale Avi wiki mbili nisizuie mashuti ya Ateba? Clean sheet Yanga tutachukua wote.
Au unakumbuka shuti la Ateba?
Alipiga lipi kwanza nimesahau.
Umetaja hapo bila shaka unalikumbuka.
Aya, ali dribble tu akaichukua Diarra.
Aliwakosa kosa.
Kwa hiyo hizi clean sheet ndugu yangu Amechangia Komeni, kachangia Diarra, atakuja Msheri na mimi nakuja kuchukua ya kwangu mzunguko wa pili. Kwa sababu sisi timu pekee ambayo tunaionea zaidi nchi hii ni Simba. Niliwaambia juzi Yanga inaweza kuifunga Simba hata ikiwa imefungwa kitambaa machoni. Wachezaji wetu wote na tutapata matokeo mazuri. Kwa sababu sisi tutafanya kazi ni kukaba tu. Alafu goli watafunga wao.
Unaona wabovu kiasi gani?
Ni timu mbovu kuliko zote zilizokutana nazo msimu huu.
Mbona wanafanya vizuri? Shida kubwa kwao iko wapi?
Ubovu tu, hawana shida. Shida yao ndio huo ubovu. Yaani katika timu mbovu Yanga amecheza nao msimu huu ni ile mechi ya tarehe 19. Wale nawaambia tunaweza siku. Waambie ni bodi ya ligi watufunge vitambaa wachezaji wote machoni, tusione mbele, tucheze na Simba.
Na umejiweka katikati ya wachezaji.
Singida wakipunguza mzaa kidogo tu wanatengeneza asali. Sijaona kwenye utabiri wangu atakaa nafasi ya ngapi Kolo, sijaona bado. Ila Singida kwa uwezo huu akipunguza vitu fulani tu msimu huu anatengeneza asali. Yaani si sasa shehe unazungumza timu na hiyo timu inafungwa na Yanga, alafu hiyo timu vipi timu inajifunga yenyewe, unazungumza kwenye mjadala mikubwa kama hii. Singida wakiacha tu vitu fulani fulani hivi, wakifocus kwenye mpira, wakaacha haya maneno ya wachambuzi kwamba nyewe wateja wa Yanga, wakafocus kwenye football, wanaweza kutengeneza asali msimu. Wana timu nzuri sana, wana wachezaji. Angalia sababu walikuwa wanafanya, Wanatoa mtu anaingiza mtu na wao. Sema sasa ndio hivyo, quality inazidiana. Wao wakitoa mtu wao akiingiza mtu wetu, sisi tunamuingiza Clement Mzize. Tunamuingiza aliingia mwingine yule. Mudathiri ya aliingia. Baadaye akaingia Max, akaja kuingia Baka. Bana, Jumamosi Azam Complex. Tuna assignment moja wana Yanga ya kuifanya. Kikanuni sisi tuko nyumbani, lakini tunacheza kwenye uwanja wa Azam FC. Ndio siku ambayo sisi kama Yanga tunataka tukawaonyeshe wageni ambao watafuatilia mechi hii kwenye TV kwamba ule uwanja pia ni mali ya Yanga.
Azam Complex.
Yes, Yanga tutajaa mpaka kwenye nondo zile. Unazijua zile nondo za Azam? Kwa sababu tukiacha nafasi maneno yao yataonekana yale. Sio Azam Football Club. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuficha yale maneno, hata rangi za blue zile. Yaani wana Yanga tuwe makini sana hapa. Jumamosi kazi yetu ni kuficha rangi ya blue yoyote pale Azam Complex. Blue na nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye nondo mkiona kuna kaeni kwenye nondo, tujae wote pale. Wanaingia watu 6,000 pale, 6,000, 7,000, 9,000. Tunaujaza ule, tunaweza tukaamua, mimi nitaongea na engineer. Tutaamua tuangalie ndani, tuangalie na nje. Sababu hiyo ni mechi muhimu kweli kweli ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo mechi wana Yanga, tiketi siku zimeshaanza kuuzwa, kila mtu akimbilie kwenye tiketi. Jumamosi njoo Azam Complex, sisi mashabiki watu uteke uwanja, alafu tumwachie Pacome ateke mechi.
Ali, bila shaka umepata ripoti ya daktari.
Alafu Pacome anasema eti anakeshaga nje, halali.
Anafanya nini sasa?
Wanasema halali. Hasa kama Pacome huyu anakesha nje, halali. Sisi Yanga tumemruhusu akeshe wiki nzima. Yaani anakesha anarudi uwanjani. Kudadadeki. Hatari. Asilale kabisa Pacome, akeshe tu.
UBA TV, excellence is our signature.